Hey.
Amina, amina.
God bless you, Apostle. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Fungua kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 5. Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 5. Anisomea.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 10 na mstari wa 5.
Naam. Ndio.
Biblia inasema, je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi mfalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi?
Haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli, yeye na wanawe. Ufalme tena sio ufalme tu, ufalme wa milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi.
Amen.
It's a salt covenant. Salt covenant. Wanyakyusa wanasema salt covenant. Agano la chumvi.
Amen.
Ay, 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 ay.
Jesus.
Sasa huyu kapewa ufalme kwa agano la chumvi, lakini pia huo ufalme aliopewa ni wa milele.
Amen.
Wapo waliopewa ufalme lakini haukuwa wa milele, ila Daudi alipewa ufalme wa milele, yeye na watoto wake, yeye na watoto wake.
Amen. Yes.
Kwa nini imeandikwa? Ni kwa sababu agano la chumvi lina utofauti na maagano mengine.
Amen.
Inawezekana Mungu aliingia maagano na watu wengine, lakini halikuwa agano la chumvi ambalo litamsustain Daudi milele, likamweka Daudi milele.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kazi ya chumvi mojawapo kubwa sana ni kutunza vitu.
Amen.
Unataka kutunza nyama. Zamani kulikuwa hakuna friji.